SSEBO kwangu alinisema alikuwa baba. Alikuwa baba, na hivi juzi nafikiri labda siku 13 zilizopita alinipokea vizuri sana. Nilialikwa EFM kwa ajili ya uzinduzi wa siku ya mwanamke, kuelekea siku ya mwanamke. Kwa hiyo palikuwa na uzinduzi wa zile harakati za siku za kuelekea siku ya mwanamke. Kwa hiyo alinipokea vizuri, tukaongea sana. Ile siku niliongea sana na SSEBO na alinifurahia sana. Hatukuwahi kusema tangu niteuliwe, tangu nichaguliwe ubunge pamoja na kuteuliwa uwaziri. Kwa hiyo tulichukua muda wetu sana, akanipongeza sana. Wewe mwanangu, ulikuwa unakuja juzi hapa na uniform na nini. Nimefurahia sana kwamba ninamjua mtu ambaye alikuwa mtoto, tumemjua, tumemkuza, leo amepata nafasi kubwa katika serikali. Ni jambo zuri la kujivunia. Tukaenda tukafanya event, ilikuwa nzuri. Tena yeye ndo ananiambia, mheshimiwa, hebu tufanye tuondoke hapa, katisha ratiba tuwahi. Mimi natakiwa niende South Africa usiku kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwangu alikuwa baba, na alikuwa baba kwa watu wengi, alikuwa baba kwenye tasnia, alikuwa baba kwa hawa watangazaji na labda niseme na wanahabari kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ndio la kusema, alikuwa ni baba. Unaweza kumtegemea ukiwa na jambo, baba vipi bwana, mimi na jambo hili na linakongamana, mimi naomba ni support. Basi moja kwa moja anakupambania na kusupport.
Ni jambo gani ambalo mlishawahi kuongea na unahisi kwamba mlikuwa mna mipango mizuri sana kwa ajili ya kazi lakini haikufanikiwa?
Hiyo hatukuwa na mipango hasa, lakini alisema atakuja kuniona ofisini ataporudi South Africa. Lakini mimi nikamwambia tumalize Ramadhani kwanza, after Ramadhani inshallah basi tuje tuseme. Kwa hiyo nilikuwa namsubiri tuje tuseme baada ya Ramadhani kuisha.
Kufahamiana naye marehemu kipindi kile enza uhai wake, nini kilikuwa kinawakutanisha haswa?
Media, mimi nilikuwa mtangazaji. Yes.
Na unakumbuka wakati unatangaza, nini ambacho kilikuwa kizuri kinakuvutia kutoka kwa marehemu SSEBO?
Ukweli SSEBO ni very straight. Na hata juzi aliniambia unafanya sana vizuri, nikamwambia unaniambia ukweli. Wewe ukisema basi kweli, maana wewe ni very straight. Kama unaniambia unafanya vizuri, basi itakuwa na jitahidi kufanya vizuri. Na nikamshukuru sana kwa sababu SSEBO ni mkweli, ni straight.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunafahamu kwamba sisi tuko kwenye tasnia hiyo. Nadhani vijana wa sasa hivi ambao wanachipukia kwenye tasnia ya habari, ni vitu gani haswa wavichukue kwa alivyokuwa akifanya marehemu ambavyo vilikuwa vinamfanya kuwa maarufu na mtu mashuhuri na mwenye heshima kubwa kwenye taifa hili?
Ukweli, nidhamu pamoja na maadili. Ukweli, nidhamu na maadili. Yaani lazima tujifunze kuwa wakweli, lazima tuwe wakweli, lazima tuwe na maadili. Tunapofanya hii tasnia ya habari tusitovuke tovuke, lazima tufanye kazi kwa maadili. Hilo ni muhimu sana, especially kwa hawa vijana waliochipuka. Hilo ni swali zuri sana. Lazima tuzingatie maadili ya habari, lazima kabisa, na tuzingatie ukweli. As much as nidhamu, usipofanya kazi bila nidhamu hakuna sehemu utakwenda. Kwa hiyo hivyo vitatu muhimu, vijana waliochipukia wanaweza kujifunza kutoka kwa Daniel Busuulwa maarufu kama SSEBO.
Asante. Neno lako la mwisho kabisa kwa msiba huu mzito ambao umeikumba tasnia ya habari.
Nashukuru sana. Neno langu tumefikwa, si kitu kidogo. Huyu ni mkongwe kwenye habari, lakini naamini Mwenyezi Mungu atatupa shifa, atatupa nafuu, ili nalo tutapita, tuendelee kuchapa kazi.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Thank you.